Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndiyo, habari za wapi?
Manzese, Dar es Salaam.
Okay, Manzese, Dar es Salaam.
Ndiyo.
Okay, sawa. Una mume?
Hapana, nimeachana naye juzi tu.
Umeachana naye juzi. Una watoto wangapi?
Watatu.
Watoto watatu.
Ndiyo.
Wa pili anaitwa nani?
Huseni.
Mtoto wa pili alipitia changamoto gani wakati katika utoto wake?
Aliumwa sana.
Aliumwa sana.
Aliumwa sana kipindi yuko kama darasa la nne, aliumwa sana. Ni baada ya hapo akapata nafuu, endelea na masomo yake.
Huyo Okay, sawa. Una mtu yoyote unamfahamu jina is like asumani, asumani, sikia jina Asumani.
Asumani.
Asumani, mtu wa Tanga.
Asumani mtu wa Tanga.
Ndiyo.
Asumani mtu wa Tanga ni kama shemeji yangu.
Ni shemeji yako.
Mm.
Ni mdogo wake na yule mliachana naye. Asumani mtu wa Tanga, okay. Alishawahi kufika nyumbani kwako?
Eh, amewahi.
Amefika mara ngapi?
Mara nyingi tu.
Alikuwa akifika hapa Dar na kuja nyumbani?
Eh.
Okay, wacha tu nilieleze kwa sababu ya kusaidia. Kuna kitu ambacho kilifanyika, sijui kwa nini, kuna kitu ambacho kilifanyika na huyu mtu Asumani alipokuja kwako, aliwahi kubeba, aliwahi kuchukua kipande cha nguo ya huyu mtoto wako wa pili. Umeona? Aliwahi kuchukua kipande cha nguo cha huyo mtoto wako wa pili na akakibeba. Akaweza kukibeba. Huyu mtoto wako wa pili kuna kitu fulani cha ajabu sana ndani yake. Huyu sio mtoto wa kawaida, nielewe ninachokwambia. Huyu mtoto wako wa pili sio mtoto wa kawaida, ndio maana hata kuzaliwa kwake na kukua kwake kuna misukosuko hiyo uliyokuwa unaiona. Lakini kuna kitu ambacho huyu Asumani alikifanya ndani ya mtoto wako. Upande wa yule mtu ambaye mmeachana naye kuna hali ya ushirikina ile familia. Umeona?
Eh, ndio.
Kuna hali ya ushirikina ile familia, lakini sasa Asumani ni kiongozi, ni moja kati ya viongozi wa lile kundi la uchawi wa ile familia. Sijui unajua kama kuna uchawi kule?
Eh, najua. Familia ile naijua vizuri sana, yani upo.
Okay. Sasa kuna kitu ambacho kimefanyika kwa ajili ya maisha yake na itakuwa ngumu kwa yeye kupata kazi kwa sababu kuna vitu amechukua kutoka kwake. Huyu mtoto alitakiwa kuja kuwa msaada mkubwa sana kwako. Sawa. Kwenye familia ya mume wako yule ambaye mmetengana naye kuna mambo ya ushirikina sana, lakini mume wako sioni akishiriki. Umeona?
Eh, yule.
Mume wako akuwa kwenye hilo kundi. Kwenye hilo kundi naona watu kama sita, lakini mume wako hayupo kwenye wale watu ambao kuna mambo walikuwa wanayafanya mabaya. Lakini hata mume wako mwenyewe alikuwa akilogwa pia na ndugu zake. Sijui unanielewa? Amebeba neema ya mafanikio sana, lakini kuna roho ya wivu ambayo imetafuna vitu vyake. Kuna ndugu ambao wamesababisha vitu vyake vimetafunwa kwenye maisha yake, na moja kati ya watu ambao walikuwa wanamchezea maisha yake ni pamoja na Asumani.
Hello?
Unanisikia vizuri?
Eh, nakusikia.
Moja kati ya ndugu ambao walikuwa wanachezea maisha ya mume wako na nini. Yaani kiufupi haya yaliyotokea katikati yenu sio kwa sababu hata yeye alipenda, ila kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea katikati. Umeona? Kuna jambo ambalo lilikuwa linaendelea katikati. Huyo Asumani ni kiongozi mmojawapo katikati hilo kundi la uchawi. Lakini katika wale watu ambao walikuwa wanafanya hiyo, namuona mtu mwingine jina kama Salehe, sijui Salehe, kwenye lile kundi la wanakuwa wanafanya hivi. Namuona mtu kama jina Salehe. Unamfahamu mtu anaitwa
Anaitwa Salehe.
Ni nani?
Ni mjomba wake mume wangu kabisa.
Ni mjomba yake.
Eh, kabisa.
Namuona huyo mtu Swalehe akiwa na Asumani. Kuna mtu mwingine jina kama Juma.
Eh, Juma ni shemeji yangu pia.
Juma ni shemeji yako.
Eh.
Mtoto wako wa kwanza yeye yuko wapi?
Yupo Arusha.
Yuko Arusha.
Yupo Arusha kule na baba yake kizazi.
Yuko Arusha na baba yake.
Eh.
Ni nani ambaye ana nani mtoto wako ambaye anahusika na masuala ya engineering, sijui ni masuala ya engineering?
Ndio huyo huyo.
Ndio huyo.
Eh, ndio huyo, kwa sababu baba yake ndio mambo yake hayo, kwa hiyo ndio yupo naye huko. Yeye japokuwa bado hajakamilika lakini yuko huko kwenye kazi hizo.
Okay, Mungu ananiambia huyu mtoto wako bado hajaoa.
Eh, hajaoa.
Mungu ananiambia nimwombee.